Alright. Mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko poa, mko vizuri sana. But nawapenda sana mameni, mna ni support sana, mna subscribe, yes, mna appreciate, mna share video zangu. Napenda hicho, mna like kama mtu ana swali anauliza, which ni kitu kizuri sana na mimi napenda, ni kitu amazing sana. But na jambo ambalo mimi nawaomba mazee, naomba jambo moja ambalo la msingi sana. Naomba hii video mshare, mjaribu kushare kwa watu ambao wanapenda production. Yani share kwa mtu ambaye ndo mambo yake ya masuala, anapenda ma video editing, anapenda mambo ya marangi rangi, anapenda mambo ya kushoot shoot, so hichi ni kitu chake. Share kwa watu wa design hiyo, inakuwa ni rahisi kusupport na kufikisha safari yetu sisi mpaka kufikisha masubscribers 5,000 mpaka 10,000 huko. Yes, ndio kitu ambacho ninachokihitaji. Kwa nini mnapozidi kunisupport mnanitia moyo mimi kuendelea kuwapa video na video au vitu mnavyohitaji mimi niwape kutokana na vitu ambavyo mnahitaji. Mnahitaji rangi, mnahitaji nini, mimi kawaida leo kwa hapa. But leo nimekuja na darasa moja zuri sana. But kabla sijaendelea mazee, njoeni mjiunge kwenye group langu la WhatsApp. Kuna vitu muhimu sana ambavyo huwezi kupata kupitia YouTube. Kama hii video ya kwanza ikianza tu inaingia kwenye group la WhatsApp, baada ya wiki moja na kuwa huko. So kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye group la WhatsApp. Hivyo kwa hiyo njoeni mjiunge kwenye group langu la WhatsApp, bei ni nafuu kabisa. Ukijoin software plugin unapata for free. So njoeni mjiunge kwenye group langu la WhatsApp, namba yangu iko hapo chini, check. Utapata vitu amazing kabisa. Ukiingia kwangu kuna vitu vingi. But leo sasa na kitu kimoja ambacho amazing sana. Leo nataka nifundishe jinsi ya ku color grading video za Sony. Unaona hizi videos? Hizi videos zimeshutiwa na kamera ya Sony. Si umenielewa? Hizi videos zimeshutiwa na kamera ya Sony. So point yangu ambayo inanileta leo au ninachokuja kuelekeza leo, nakuja kuelekeza ni namna gani ambavyo utaweza kurekodi video na kamera ya Sony. So hicho ni kitu ambacho, yaani kitu ambacho nataka kumaanisha hapa, no, nimekosea kidogo. Kitu ambacho nataka kumaanisha ni kwamba unaposhoot na kamera ya Sony unafanya vipi rangi, au je kufanya rangi kupitia, yani kama umeshoot na kamera Sony una grade vipi kamera Sony? Sababu unajua tu kamera Sony zina picha flat sana, unaona? So picha ikiwa flat sana inakuwa ni changamoto wewe kuigrade. So unafanyaje uweze kuigrade, uweze kugrade vizuri? So mimi nakupa trick leo za kugrade hiyo video ambayo umeshoot na kamera Sony. Kwa mfano, hii video ambayo unaiona hapa ya huyu jamaa anacheza hapa, unaona hii video. Hii video imerekodiwa Marekani. Nadhani na wadau wengi ambao wanafanya kazi, tunafanya wanashirikiana nao na watu ambao wako Marekani. Hii hapo ni iDAO. So ilikuwa ni music video wameshoot, wamenitumia mimi nimeweza kuedit. So ni hivyo. Na wewe kama uko Marekani unataka tufanye collaborate kama hiyo, karibu sana, ukaribisha. Alafu na hii video ya pili unaiona hapa, hii ni 4K. Unaona hii ni 4K ambao unaona watu wana dance hapa. Hii ni 4K. Hii hapa ni video 1080. Hii ni Bongo Movie. Nadhani mnajua hii ilikuwa ni kazi ya masuala ya sensa, mambo ya kuhesabiwa sensa. Hiyo hapo. Na utofauti kati ya hii video na hii, alo record video hii ni unprofessional. Yaani sio professional sana, yeye anajua tu just record basi. Lakini alo record video hii ni professional. Hii ilikuwa mambo ya sensa ile. Alafu kija kwenye hii video ya pili ambayo hii ni ya Wema Sepetu, na yenyewe hii imerekodiwa Bongo hapa hapa, haijarekodiwa Marekani, imerekodiwa Bongo, ni ya Wema Sepetu au watu wanaitaga Sepenga. Umeona hivyo. So kitu ambacho kingine ukijue, hii imerekodiwa na professional. Alo rekodi clip hii hapa ndo karekodi kwenye clip hiyo hapo. So ukija kwenye clip hii ambayo inafuatia hapa, hiyo unaiona hii. Hii ni music video bado haijatoka. Lakini hii video imerekodiwa na professional, imerekodiwa Marekani. Hapo ni Dallas, ni no so Dallas, ni Kansas City, Kansas City. Rafiki yangu anaitwa Bing King, mnyama mkali, ndo karekodi hiyo video. So na yenyewe ni hivyo, imekuja hapa kwa sababu ya kueditiwa. So hivyo. Na ukicheki kwenye hii video, hii video ni music video ambayo imeshutiwa hapa Bongo, ameshuti director Laka. Fahamu Laka, material ya zamani. Video hii unaweza kuona ni ya zamani sana sana sana. Inaweza ikawa hii video imerekodiwa 2018, 18, 19. Hii video unaiona hapo. Sasa nikija kwenye kamera ambazo zimerekodia hii kamera, hizi video. Tukianza na hii kamera namba moja. Hii kamera namba moja imerekodiwa na Sony A7 III. Hii kamera Sony A7 III, umeona eh? Alafu na hii hapa inayofuatia imerekodiwa na Sony A7R III.
Hii hapa kamera unaiona A7R. Huu mchongo ambao wa hizi kazi walichukua jamaa wa Klaus, so ndo walikuwa na hii mchongo. Alafu na hii ni Sony A7R3. Hii hapa ni Sony A7 III na hii hapa ni Sony A7S2. So umenielewa eh? Nadhani unaona. So nisipoteze time, nilikuwa nakuelezea hapa juu juu uweze kuelewa na ujue ni kitu gani ambacho kinachotakiwa kufanyika. So kwa haraka haraka njoo kwenye color. Mimi nataka tuanze kugrade moja baada ya nyingine. Kwa nini mimi napenda kamera za Canon? Hapa sasa utanielewa leo nikwambia mimi napenda Canon kwa nini? Hizi ni picha zote sawa, yaani nimerekodiwa kwenye kamera za Sony. Nadhani nikisema Sony mnanielewa. Sasa nataka tuanze kutia rangi kwenye video moja, alafu tupaste kote. Je, tuone zitaendana? So kwa haraka haraka mimi nachotaka kuangalia kama picha ina kitu, au unaweza kusema usifanye hivyo, ukachukua kidogo ukaja ukaweka hapa uone inakuaje. Naona bado sawa, ukiweka hivi, yes, hii ukipandisha hivi. Unaweza ukatumia njia nyingi kufanya color grading, lakini mimi napenda hii hapa, nione kile ninachokifanya. Yes, black. Yeah. So hapa tumetoa lile wanaitaga vumbi. Wanaitaga vumbi, kama unalijua vumbi ile. Sasa hii vumbi ambayo tumelitoa hapa, kuna kamera nyingine unaona, tukisema before and after, before iko hivi, before and after. So ni kama nimefanya Lex, mimi sipendi Rec 709 au zile za Sony wenyewe, kwa sababu naona kama sometimes zinaniongopea, zinakoleza picha sana, inakuwa miayusho hivyo. So baada ya kufanya hivi ni njia rahisi sana. Hapa unaweza ukatoa video kwa njia hivyo, ka boost saturation tu, ukawa end of story. So unachotaka wewe ni nini hapa kwenye hii picha? Tujaribu kuangalia mtoto na macho huyu. Jaribu kuangalia kitu ambacho ni amazing sana. Unaona jicho hilo hapo. Tukopi rangi hapa. Jaribu tuikopi. Tukishaikopi tufanye jambo gani baada ya kukopi? Tuje tuipaste kwenye footage hii hapa ambapo pia imeshutiwa na Sony. Sio maana tutafute sehemu ambayo wanaonekana sura kwa karibu. Yes. Kwa karibu kidogo. Jamaa anaimba sana huyo, anaimba sana mshikaji. Video yake itatoka soon tu, tutaitoa mtaiona. So amazing, video nzuri sana. Yeah, tafute shot ambayo ni ya karibu. Yes, kama hii hapa. Yes. Tunachokifanya tujaribu kupaste ile rangi hapa. Unaona? Imevuka. Imevuka. Sijui umeelewa eh? Hiyo imevuka. Kwa nini? Hii kamera niliyofanya huku ni kamera ni sawa. Si umeona eh? Utofauti unavyokuja. Twende kwenye hii footage ya pili. Footage ya pili ni ya dada yetu Sepetu. Tukiweka hapo umeona inakuwa dark. Yaani imekuwa dark. So tuseme ni nini? Tuseme dynamic range au vipi? Imekuwa dark kidogo. Haijawa ile na ni flat. Sijui umeelewa eh? Na zote zimeshutiwa kwenye S-Log 3. So twende kwenye kamera mbele ya huyu dada, tuweke hivyo. Umeona eh? Ni ile ile range, ni ile ile, umeona? Na hii imeongezeka kidogo, imeonekana kama wa pink hivi, imeonekana kama rangi ya pink hivi, yaani imefanana na rangi ya nguo kidogo, umeona eh? Hivyo. Okay, twende kwenye huu ya hii hapa, umeona? Ukiweka hapo, umeona eh? Yes, so hii maana ya kuleta hii video nataka nionyeshe kitu kimoja ni kwamba mimi ninaposema nauza LUT ni kwa sababu ya hivi ama matatizo ambayo yametokea. Mtu anaweza kwambia bana blaza, mimi nina kamera yangu ya Sony, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nataka unifundishe au nataka unipe rangi niweke kwenye kamera yangu niweze kugrade vizuri. Of course inatoka vizuri, lakini mmeona hii changamoto iliyotokea kwamba hii ni kampuni ya Sony na hizi kamera karibuni zote hizi ni design moja. Hizo ni Alpha. Tena hapa kuna A7 III, Kama tatu hivi ambazo zinaendana sawa. Utofauti unakuwa ni nini? Kwamba setting na nini. Lakini hata kama setting kama flat ni flat, inabidi ikae hivyo. So point yangu ambayo nataka kuleta hapa ni kwamba hizi kamera za Sony inaweza kawa ni Sony, lakini kuna vitu vinatofautiana kutokana labda mtu kashuti ISO au ISO iko chini, au ISO iko juu, au ISO iko vipi. Hata ukija ukiangalia hapa kwenye hizi scopes hapa, watu wanapenda sana kuangaliaga hapa, ngoja tuguse hapa, unaona jinsi zinavyoonyesha hapa hivyo. Kwa hiyo nikija nikisema kwamba nikisema labda kwa nini nimetengeneza hii video? Nimetengeneza hii video kwa maana uone kwamba naweza nikakupa mimi ukichukua rangi sehemu nyingine zinaweza zisiendane, lakini mimi nimeshajua tatizo kwamba wewe naweza nikakupa Sony ukashutie Sony hii hii ukaja na picha nyingine, japo nitakuwekea setting, lakini ukaja na picha nyingine na nikakuwekea setting, nenda kashuti hivi, ukaja na picha nyingine, ukaja na look nyingine kabisa tofauti. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na nini? Inatokana ni kwamba maybe location, au wewe umekuja kuchezea chezea labda mwanga umeongoza na kupunguza. Na ndio maana mimi LUT zangu nikizitengeneza zinakuwa balance kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Sasa unazoona hizi picha, unaona kwa mfano picha hii ya mwisho hii picha ya mwisho hii picha ya mwisho nimeshiriki kutengeneza ikawa ubora huyo, na picha hii nimeshiriki kwenye set settings ikatoka picha hiyo. Kwa kama unaweza kufanya video ikawa na muonekano wa design hii, ujue hii video ni bora na ni nzuri. Huu ni muonekano ambao mimi nimetengeneza. Sasa maybe ngoja nikaweke LUT moja tu ambayo ya kawaida kabisa. Mungu wangu, zile LUT nimeziweka wapi hapa? Tujaribu ku input LUT moja tu hapa ya kawaida, alafu uone muonekano utakavyokuwa nao, utakuwa mzuri au utakuwa mbaya au utakuwa ni vipi. So maana video hii ya leo ni namna gani ya kufanya color kwa namna gani ya kufanya rangi kwa video ambao umeshoot kwa kutumia kamera ya Sony. So hiyo ndo video, maana hii ya video ya leo. Hapo umeona njia rahisi. Kwa mfano una shoot kipindi, una shoot interview, una shoot documentary, wow, it took so long. Una shoot documentary, umeshoot kitu chochote ambacho ni cha kawaida kabisa. Hiyo rangi ambayo inaonekana hapo ni rahisi sana. Man, I don't know, sio sababu nimeunga na internet. Ndio maana iko hivi, nimeunga direct hapa, natumia Ethernet. So maana sio nachelewa hivyo, I don't know. So hivyo kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba mimi najaribu kusaidia mtu ambaye anaweza kuona namna gani ya yaani ni namna gani ya kutengeneza, ya kufanya rangi one by one. Na ndio maana nachukua muda mrefu hapa, lakini wewe unanielewa. Sijui umenielewa. Na point yangu ambayo nataka nikuletee hapa, wewe umeshoot na kamera ya Sony. Kama unatumia kamera ya Sony usipite bila kutazama hii video. Kama unatumia kamera ya Canon, please pita, kwa sababu hii video itakusaidia chochote. Ila kama unataka kujifunza rangi tu, hii video itakusaidia sana. Lakini maana ya hii video ya leo, nataka nikuelekeze namna gani ya kugrade material ambayo umeshoot na kamera ya Sony. So hapa nikiingia natafuta, najaribu kutafuta zile LUT zangu. Tufungue hapa. Yeah. Okay, Cloudy, JPEG, back, Canon, footage, back, 1 2 3, amna kitu, empty, Martin, empty, walk, empty, no, walk. Kuna hizi LUT mbili, achana hizi. Okay, nitakuja zote. Kuna hizi LUT za cloud. Okay, sawa. Twende kwenye browser hapa, twende kwenye mfungue, twende kwenye sehemu ambapo inaitwa file inaitwa, nimetoka kwanza inaitwaje? Utaandika desktop, desktopia. Fungue kwenye Martin hapa, hapana, walk footage file fungua pale inaitwaje? Inaitwa untitled folder, untitled folder 5. Kuna hii rangi inaitwa cloud hapa. Hii ni LUT mpya ambayo nimemdesignia mtu ambaye yuko Marekani. Sawa, tuweke tuone inakuwaje. Umeona hii rangi? Hii rangi hapa imekataa. Lakini kuna video niki-import hapa, nikiweka hii rangi inakubali. Why?
Why is that? Sijui umeweza kunielewa. Kuna video unaona hii rangi hii ni special order, kwamba unaona marangi yamevuja yamekuwa mengi sana. Hii ni special order. Kwa nini? Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho utakuja kunielewa. Zile footage nadhani kama nitakuwa nimezishusha au nimezifuta. Let's say tuweke hii clip hapa, tuweke hii picha. Umeona, tuweke tu hii picha hapa. Tuweke hii picha hapa. Unaona hii picha? Video pia imeshutiwa Marekani. Hii ni color special order ambayo nilitengenezewa mimi na kuja kufanya grading. Sasa tujaribu tucopy hapa, tuweke LUT tu hapa. Tuweke LUT tu, input ya LUT ambayo nimeitoa kwa input muda si mrefu, tuweke kwa huyo hapa. Umeona kwa huyu ilivyokaa. That's yeye ndo alikuwa anataka hivyo. So kwa mtu mwingine ukimpa LUT kama hivi unaweza kumsaidia akarudisha hivi kidogo, kuweza kupunguza kama hii, ukapunguza bona saturation, ukapunguza kidogo, done. Hivyo rangi imeisha. Sio, umeelewa? Hivyo. So haya ndio matatizo, labda tuseme ndio changamoto za kushutia, za kueditia kupitia kamera ya Sony. Lakini sasa kwenye zile LUT zangu ambazo mimi ninazo, man, ni so amazing. Hii rangi imekuwa hivyo, hiyo ni special order, ilitengenezwa kwa mahususi kwa ajili ya mtu fulani. Sio, umenielewa? Yes. Pia nitafute rangi moja hapa niweke. Unaona hiyo rangi inavyoonekana? Angalia inavyoonekana. Sijui umeona? Njoo hiyo na hiyo rangi. Umeona? Ukija ukicheki before and after. Umeona? Ukisema basi labda mwanga highlights zimekuwa nyingi, ukishusha highlights. Labda ukija ukiweka na hapa hivi, unaonaje hapo? Umeona? So amazing. Okay, twende kwenye hii kwa huyu dada. Tuangalie hapa. Tuchukue rangi ile ile ambayo tumechukua mara kwanza. Umeona? Imekuwaje? Ni amazing. Rangi inaonekana. Ukija ukifanya hivi kidogo, rangi inaonekana. Hata huku unaona nyasi huko pembeni zinavyoonekana, eh? Amazing kabisa. Turudi nyuma sasa. Twende kwa dada yetu pale Sepenga. Umeona, eh? Sasa kwa sababu hii footage tayari ishajipiga hivyo, tubidi tu reset, tuweke LUT yangu. Unaona? Sijui unaona jinsi ilivyo, eh? Imekuwa ime over. Lakini cha kufanya unachotaka kufanya nini? Kuna kitu unapunguza. Kwenye hii unatoka, unaenda kwenye footage nyingine ya huyu. Ona yenyewe pia kwa sababu tulivyoweka ishakuwa dark, tunakuja tunafanyaje? Tuna input tena hii rangi. Okay, input. Umeona? Umeona rangi zimevuja, eh? Sijui unaelewa. Kwenye hii utatoka. Twende kwenye sehemu nyingine footage. Umeona? Kwa hawa hapa. Njoo input hii LUT. Input hii LUT. Umeona? Kwa huku kumekaa. So haya ndo matatizo ya changamoto ya kamera za Sony. Lakini sasa mimi nataka nikuonyeshe nina rangi ambayo nikiweka huku umeme, nikirudisha, yani ukiweka huku mchale, ukirudisha huku mchale. Kuna ile LUT inaitwa Sony, ukiweka hapa. Umeona? Iko sawa. Twende kwa Sepetu. Twende kwa huyu dada ambaye imekuwa kuna mtu anapenda rangi kaa hivi. But rangi kaa hivi kuna vitu utakao ufanye hii rangi ikae sawa. Hii rangi haiko sawa. So wenyewe mnaopenda rangi hivi, please msipende hicho kitu. Unaona kuna jinsi nyingine hii hapa, nirudishe ile rangi ambayo hii rangi ninayoweka sasa ndio zile rangi ambazo nimedesign. Mtu ukiniomba nataka LUT nakupa hizi kwa sababu zinakubali kila kamera, yani kila design. Haya, angalia hii ya kwanza. Hii si imetoka imezingua, angalia hii sasa. Unaonaje hii? Sijui umenielewa? Hakuna kuchuja tena. Sijui umenielewa? Ni amazing yani. Umeona eh? Badilisha. Sasa ili ifanye picha iwe amazing hapo, unafanya vitu kama hivi sasa. Umeona eh? Una balance hapo kidogo. Shadow unaweka, ukiweka done. Ukija ukijirudisha mara kwanza ilivyokuwa. Sijui unaona? Amazing. Hii sasa.
Ukiikopi ukienda kutia kwa Sepetu pale, wazungu hao. So ona Sepetu ilikuwa iko, umeona ilivyokuwa iko pinki. Una mtu anapenda hivi, anakuambia hivi anapenda, inakuwa imewaka, but mi sipendi rangi iwe hivyo. Kama za madirector gani sijui. Unaona rangi ilivyokuwa? Imekubali yani, amazing, hamna ile miayusho tena. Sio, umeelewa? Hii tuchukue tuje tuweke kwa mwenetu hapa. Umeona? Inaonekana kama yani kama umebalance tu kidogo. Haonekani. So hivyo, lakini muone kwamba haijaribu. Kwa unachokifanya ni nini? Na ndio maana mimi nikikupa LUT nakupa na video ya maelekezo. Kwa maana nakupa LUT bana, kusikiliza. Tumia video hii, ukiona LUT imekaa vipi. Unaona jinsi hivyo? Kwa hiyo nini yani? Ni vile vile. So hii LUT inaitwa Sony. Umeona? Ukija kupiga before and after, sio umeelewa eh? Unaona kwamba hii ni Sony kweli. Na kwa nini niliita hii Sony? Kwa sababu nilidesign kwa sababu ya kamera zote za Sony. Ila hata ukiwa kwenye picha ya Canon inakubali. Sasa tufute hii rangi hapa. Tukishafuta hii rangi tuweke kwenye kwa huyu dada. Hii inaitwa Sony. Chukua Sony. Weka hapa. Unaona? Imekuwa hivyo, njoo balance. Toa white, piga shadow, piga black, gusa na shadow, end of story. Wazungu hao hapo. Sijui umeelewa. Sio hiyo tu, sio hii Sony tu, kuna rangi nyingine inaitwa mzee. Imeita inaitwa mzee. Sasa hii mzee ni kiboko. Umeona mzee ukiweka? Umeona eh? Vile vile. Njoo kwenye hii hapa. Mo input mzee hapa. Kuna rangi inaitwa mzee. Umeona? Na yenyewe ni the same. Njoo kwa Sepetu hapa. Nadhani mzee hapa kwa Sepetu itabadilisha nguo kidogo. Weka mzee hapa. Umeona eh? Sijui umeelewa eh? Yaani nguo imerudi kwenye uhalisia wake. Sasa hii mzee hata ukitumia simu inakubali. Njoo kwa huyu dada hapa. Toa Sony, weka mzee. Mzee hii hapa. Umeona eh? Unyama. Njoo kwenye footage hii huku mbele. Ya huyu hapa, weka mzee. Mzee. Umeona? Imekaa. So zile LUT ambazo nilizokuwa nimeonyesha mara kwanza, zile ni LUT ambazo mimi nimedesign kwa special order. Ina maana ni namna gani ya mtu unavyoweza kufanya rangi, yaani namna gani ya mtu unavyoweza kutengeneza rangi kwa kupitia kamera Sony. Lakini zile za mara kwanza ambazo zimepita ni nimepewa mimi ni order ya kusema bana brother, nataka nitengenezee rangi kwa ajili ya video yangu na music video nimeshoot, ila nimekwama kwenye rangi hivi na hivi, naambia nitumie material. Anaponitumia material na design rangi kupitia yale material, afu yeye anamtumia rangi. Kwa akipata rangi ana grade vizuri. So next time nataka nifundishe jinsi ya kuedit kupitia kwenye DaVinci Resolve. Hii unayoiona hapo ni DaVinci Resolve. Unaona hii timeline ya DaVinci. DaVinci ni kama Premiere mazee. Ni kama Premiere yani. Yaani ni very easy, ni kama Premiere tu. Maswala yote ni rahisi na nini. So wewe cha msingi unachotakiwa kufanya ni kwamba usiache kusubscribe. Unachotakiwa uache wewe yani unatakiwa subscribe, unachotakiwa uache kwangu hapa ni comment. So weka comment yako, weka vitu vyako. Next time nitaleta hii mafunzo ya DaVinci Resolve kwa sababu ni nyepesi na ni kama Premiere. So nawafundisha kwanza kwenye Premiere yenye urahisi kidogo, afu nikija nikuleta kwenye DaVinci inakuwa ni rahisi kidogo kutumia DaVinci. So na pia DaVinci nataka kamera kidogo, nataka kompyuta kidogo ambayo iko nzuri. So hivyo mimi nadhani kwa leo sina la ziada, but niwasaidie jambo moja tu hapa la msingi, niwagradie tu video moja hapa uone sasa njia rahisi ya kuweza kufanya color grading kwa kutumia kamera Sony. Acha tumtumie huyu mwanamke hivyo. So naonyesha njia hapa, naomba uwe makini. Naonyesha njia ya kufanya rangi pasipo kutumia LUT. Sijui umeelewa? Nafanya rangi hapa pasipo kutumia LUT. Hiyo ni kitu ambacho kipo. So wakati namaliza hapa, na cha kwanza taangalia mimi nitaweka hivi, najua obvious white balance haiko sawa. Kwa hiyo nitavuta hapo, nikishavuta hapo nakuja kuweka kwenye contrast. So nikishaweka temperature, nimesha set temperature, naweka kwenye contrast, nakuja kwenye highlight. Highlight kidogo naipunguza, picha iwe low. Nakuja kwenye shadow kidogo, nakuja kwenye whites, nakuja kwenye black. Nywele inakuwa too crispy.
Au crispy, yes. Na kuja kwenye saturations, umeona, pia nikiweka hapo inakuwa kidogo rangi amazing. Kuna kitu kimoja kinaitwa fast. Hii ni kwa mtu wa Sony ambao umefanya color yako chap chap, hutaki kupata shida, hutaki kupata shida na mambo vizuri yanaenda vizuri. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo hapo unamalizia malizia tu na kuonyesha. Hiyo inaitwa ni fast color corrector. So upate rangi nzuri, unaweka kidogo hivi, kidogo kidogo, yes, alafu unakuja kuangalia namna gani unaweza kupata picha fulani hivi ya amazing. Yes, unaona picha inavyokuwa iko poa hapo eh. Angalia skin tone ya Sepetu, umeona eh? Skin tone is so amazing. Kama mtu huoni umuhimu wa hii angani kilizima ile. Umeona eh? Kuna unani unapotea, unani skin tone fulani hivi unapotea. So hii ndio njia rahisi ya kufanya picha ya Sony ikakaa vizuri, na hii haiongopi. Ukifanya hivi njia hii rahisi, ukifanya hivyo hata uweke kwenye kamera gani inakubali. Kwa mfano nikuonyesha hapa kwenye ukifanya hivi pia hata ukishoot na kamera ya Canon unapata tu kitu amazing. Nikikopi hii nikiweka mbele yake hapa kwa huyu dada, nikifuta hizi rangi za mwanzo nikiweka hizi, unaona eh, imekaa poa tu, iko vizuri, hakuna shida yoyote. Umeona hizo amazing kabisa. Hizi ndo movie za DStv wanavyopeleka, hizi ndo movie zote ambazo wanapeleka. So nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Naomba mshare video yangu, watumieni watu, waambieni na mambo mazuri kwa ajili yenu. Naomba msubscribe, wapeni watu na michongo mingi kwa ajili yenu. Nawapenda sana mazee, tukutane next week na mambo mazuri. Msisahau kusubscribe, kuna mambo ya Da Vinci yanakuja. So kila kitu kwangu kinakuwa ni poa. So kila kitu kwangu kinakuwa ni poa.